Kampuni ya kimataifa ya utafiti ya Moody's Investors Service imeipa benki ya CRDB daraja la uwezo kutokana tu na kuhimili madeni na athari nyingine za kifedha. Austin Bayard yeye amehudhuria hafla ya kutangazwa kwa tuzo hiyo na taarifa yake inasomwa kwako na Tamim Adam.
Benki ya CRDB imekuwa benki ya kwanza nchini kutunukiwa daraja la uwezo wa kuhimili madeni na athari nyingine za kifedha, tathmini ambayo imefanywa na kampuni ya kimataifa utafiti ya Moody's Investors Service. Mkurugenzi mtendaji wa CRDB Dr. Charles Kimei amesema shirika hilo la kimataifa limeipa benki hiyo daraja la B1 iliyotokana na matokeo mazuri yanayoonyesha benki hiyo itaendelea kupata faida kubwa, endelevu na ya muda mrefu.
Duniani kote, ukienda kwenye taasisi zote za kifedha, sasa wanajua kwamba CRDB Bank imekuwa ni benki ya kwanza Tanzania kufanyiwa tathmini na shirika hili la Moody's na kupewa daraja ambalo tumepewa B1 stable.
Dr. Kimei amesema tathmini hiyo itaiwezesha benki kuaminika zaidi kwa wawekezaji na makampuni makubwa wanaotafuta benki za kuweka amana zao, pamoja na uwezekano wa kuongeza thamani ya hisa za benki hiyo katika soko la hisa.
Ukifanya tathmini kinakuwa ni kivutio kwa makampuni makubwa kuwekeza amana zao kwenye benki hiyo, kwa sababu wanajua kwamba una rating, kwa hiyo una usalama. Kuweka fedha kwenye benki kama hii kuna usalama zaidi.
Chambuzi na tafiti zinazofanywa na Moody's zinalenga katika kuongeza ufanisi wa sekta ya fedha pamoja na kuwasaidia wawekezaji kuwekeza kwenye masoko kupitia matokeo ya tafiti na chambuzi hizo.
Kupongezwa kwa kitu ambacho unakifanya kinainua ari mpya kwa ajili ya kuongeza nguvu zaidi na ufanisi uweze kuwa mzuri zaidi na zaidi.